Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Yes, alright bwana, karibu tena, ikiwa ni time nyingine nzuri kabisa tumeweza kupatiana hapa ndani ya Sport Leo, na kwa siku ya leo na kusogezea taarifa ambayo inahusiana na mshambuliaji ndani ya kikosi hicho. Hapa namzungumzia Fiston, ambapo kwa upande wake ameweza kupewa mifumo mitatu kunako klabu ya Da Young Africans. Big up sana kwa ambaye umeshakwisha subscribe channel hii, na kama ndo mara yako ya kwanza unaungana na sisi, basi cha kufanya tu ni kuhakikisha unagusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, alafu unabofya kilama cha kengele ili wa kwanza kupata zile taarifa zetu motomoto ambazo tunakuwa tunakusogezea wewe kila siku kupitia hapa ndani ya Spoti Leo. Na moja kwa moja tuweze kudunda dunda kunako anga la kimichezo, tukitazama taarifa hii ambayo inahusiana na mashine mpya ya kazi ndani ya kikosi hicho cha Da Young Africans. Hapa tunamzungumzia Fiston Abdul Razaki, nyota huyu kutokea pale maeneo ya Burundi. Taarifa zinaeleza ya kwamba kocha wa Yanga Mrundi Cedric Kaze anayeamini makali ya striker mpya aliyemsajili kwenye dirisha dogo Fiston Abdul Razaki. Lakini makamu mwenyekiti wa kamati ya usajili Yanga, hapa namzungumzia Engineer Hersi Said, kwa upande wake ameweza kufunguka na kusema kwamba mziki wao wanaingia nao sasa umeweza kutimia. Nikimnukuu alisema kwamba yeyote tunayekutana naye atapigwa tu, tusilaumiane. Hayo ni maneno ya Engineer Hersi Said. Yanga pia iliweza kumsajili beki wa kati Dickson Job kutoka katika klabu ya Mtibwa Sugar ambayo iko pale maeneo ya Morogoro. Pia kuna ingizo ambapo hapa namzungumzia Saido Ntibazonkiza wa Burundi, ambapo yeye ndo alikuwa sajili ya kwanza kunako dirisha dogo la usajili, na nyota huyu anacheza nafasi ya ushambuliaji na tumeshamuona ndani ya michezo mitatu kunako ligi kuu ya Tanzania bara. Na usajili wa Dickson Job katika kikosi cha Yanga anakwenda kuwa mbadala wa mabeki wa kati. Hapa namzungumzia nauza wa timu hiyo Lamine Moro pamoja na beki Kisiki ambaye anacheza ndani ya timu hiyo pamoja na timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars. Hapa namzungumzia mwamba kutokea pale maeneo ya Tanga, huyo sio mwingine ni Bakari Nondo Mwamnyeto waliotumikia mara kwa mara, lakini anategemewa zaidi katika siku zijazo kutokana na umri wake. Hapa anazungumzia umri wa kijana Dickson Job, nyota huyo ambaye anacheza nafasi ya beki wa kati. Yanga wamefanya usajili wa Fiston kutokana na mastraika waliokuwepo katika kikosi hicho kwenye duru la kwanza hawakufanya vizuri, kwani mpaka wanacheza mchezo wa 18 vinara walikuwa ni Yacouba Songne na Michael Sarpong ambaye kila mmoja alikuwa amefunga mabao 4. Moja chombo cha habari hapa nchini kimeweza kuwafanyia tathmini star huyo mpya wa Yanga, na kulingana na ambavyo alikuwa akicheza katika klabu mbalimbali kama Mamelodi Sundowns, Rayon Sports, anaweza kuingia katika kikosi cha kwanza na akacheza vizuri katika mifumo mitatu. Mfumo wa kwanza ambao nyota huyo anatajwa kabisa kupendezwa nao ni mfumo wa 4-4-2. Hapa anaweza kucheza nyuma ya striker kwa namna ya watu wawili wa mbele, anaweza kuwa pamoja na Yacouba Songne au Sarpong, wakati nyuma yuko Tuisila Kisinda, kushoto yuko Saido Ntibazonkiza na viungo wawili wakati. Hapa namzungumzia Mukoko Tonombe pamoja na kijana Feisal Feitoto. Mfumo wa pili ambao Fiston anaingia katika kikosi cha kwanza kama atakuwa fiti ni 4-3-3. Hapa atacheza katika watu watatu wa mbele ambao wanaweza kuwa pamoja na Saido na Tuisila ambao watakuwa wanacheza kwa kupishana kushoto na kulia. Nyuma yao kutakuwa na viungo wengine watatu, Mukoko Tonombe, Feitoto na Deus Kaseke ambao watakuwa na majukumu mawili. Kwanza ni kuhakikisha wanalikamata eneo la kiungo na viungo wa timu pinzani kutokusumbua pamoja na kupeleka mipira mingi kwa washambuliaji hao watatu wa mbele wenye uwezo wa kutengeneza nafasi za kufunga na kufunga wenyewe. Fiston katika mfumo huu atakuwa akicheza kwa kujiachia, kwa maana jukumu lake la kwanza litakuwa kufunga kutokana na nafasi ambazo zinatengenezwa na viungo au washambuliaji wenzake Saido pamoja na Tuisila, lakini muda ambao atakuwa amebanwa naye atakuwa na jukumu la kutengeneza nafasi za kufunga kwa wenzake. Shida ambayo Yanga wataipata katika mfumo huu, uwepo wa Fiston Tuisila na Saido katika safu yao ya ushambuliaji. Maana yake pindi wanapoteza mpira hawa wote si wazuri katika kukaba. Maana yake Deus Kaseke, Feitoto na Mukoko Tonombe wanatakiwa kuwa imara na bora katika kukaba kutokana na uwezo wake mkubwa aliokuwa nao wa kumiliki mpira mguuni kwake, kupiga pasi zenye macho kwa walengwa, kufunga mwenyewe kwa kuweza kutumia miguu yake miwili pamoja na kichwa. Mfumo wa tatu ambao anaweza kumfaa kabisa nyota huyu na ni mfumo wa mwisho hapa, anazungumzia mfumo wa 4-2-3-1, 4-2-3-1. Hapa anacheza katika nafasi mbili ya kwanza katika eneo la viungo watatu, washambuliaji ambao anaweza kuwa sambamba na Tuisila na Kaseke, ambao majukumu yao itakuwa kutengeneza nafasi za kufunga kwa striker. Anaweza kuwa mmoja kati ya hawa, ambapo hapa namzungumzia Sarpong, Yokube, Waziri Junior au Ditram Nchimbi, na muda mwingine kufunga wenyewe. Katika mfumo huo, eneo la pili ambalo anaweza kucheza ni striker, na nyuma yake katika eneo la viungo watatu ataongezeka Saido ambaye atakuwa sambamba na Tuisila Kisinda, Deus Kaseke, Yokube au mmoja kati ya hawa Haruna Niyonzima, Faridi Musa na kiungo Carlos Kalhosi, ambapo nyota hao sita ambao wanaweza kupata nafasi ya kucheza mara kwa mara kutokana na usajili wa Fiston ni Waziri, Carlinhos, Sarpong, Niyonzima, Faridi na Ditram Nchimbi. Sababu ambazo zinahatarisha nafasi ya kucheza mara kwa mara kwa wachezaji hao sita: kwanza, wanacheza nafasi moja na mchezaji huyo mpya kabla ya usajili wa Fiston, ukimwondoa Sarpong, wengine wote walikuwa wakiishia benchi au kucheza muda mchache. Wachezaji hao sita kabla ya usajili wa Fiston katika kikosi cha Yanga wameonekana kushindwa kufanya vizuri na kupata nafasi ya kucheza mara kwa mara. Pia mshambuliaji huyo mpya kabisa wa klabu ya Young Africans Fiston aliweza kufunguka na kusema kwamba, nikimnukuu, alisema kwamba nina imani kuna kitu nitakiongeza katika timu yangu mpya, haswa kwenye kufunga mabao, jambo ambalo hata mimi mwenyewe nalipenda. Yanga ni timu ya wananchi, nitapambana ili kutimiza majukumu yangu ambayo yatawafanya wananchi wafurahi, aliongeza kwa kusema hivyo kiungo huyo Fiston Abdul Razaki. Na juzi mchezaji ambaye aliwahi kucheza ndani ya klabu hiyo, hapa namzungumzia Amis Tambwe, kwa upande wake alisema kwamba Fiston ni moja ya usajili bora wa Yanga kuwahi kutokea na anaweza kukaribia rekodi zake Jangwani. Sasa ni sisi mashabiki kusubiri na kuona ni kitu gani kitafanywa na mshambuliaji huyo ambaye ni sajili mpya kabisa kunako kikosi hicho cha wana Jangwani. Nikumbushe tu kama ndo mara yako ya kwanza unajiunga na sisi, basi cha kufanya tu ni kukumbuka kugusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, alafu unabofya alama ya kengele ili wa kwanza kupata zile taarifa zetu moto moto ambazo tunakuwa tunakusogezea wewe kila siku kupitia hapa ndani ya Sport Leo. Kwa sasa hivi niweze kuaga tu nikwambia bye bye.